Ndio maana anasema CHABA009. Watu si wamekuja kuiba jina langu hapa wakambandikiza Mwadzabe mmoja huko jina langu wanamuita Chaba.
Yeah.
Sasa nikaona ngoja tu tulete tofauti. Maanake before nilikuwa siweke msisitizo sana wa hiyo 009. Sasa watu wakawa kidogo wanapata shida kupata ngoma zangu kwa sababu kila wakiandika Chaba unakuta kuna kitu kingine kina pop na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikabadilisha zile zingine zote za zamani nikaandika CHABA009.
Video ya Chaba aliowashirikisha wadogo zake akiwemo Mapanchi BMB, Kdo, Feido pamoja na Panthera Leo imetoka. Kumbuka hii ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwepo kwenye albamu yake inayokwenda kwa jina la Ukurasa Mpya. Huu wimbo ulikuwepo namba 20. Sasa niko na Chaba tukizungumzia kidogo mchapakazi, lakini pia kwa kijana ambaye anahitaji kuwa mchapakazi inabidi awe na sifa zipi? Bwana Chaba, mambo vipi?
Mzuka sana ni gani ese?
Uko fresh?
Si unaona?
Kitaa unachapa kazi?
Tuko mitaa ya wachapakazi yenyewe huku town kabisa mzee, hela zinapotengenezwa chuga. Mzee.
Huu wimbo ni dedication kwa Gen Z au watu wote?
Wachapakazi. Mtu yoyote ambaye anachapa kazi anajua madhumuni ya kazi, anajua mafanikio yanapokuja baada ya kuchapa kazi. Mtu yoyote ambaye kailegelege, akae kiboyaboya, akae kijoblesi joblesi, kirere, mchapa kazi. Hii ni ngoma kwa ajili ya wachapa kazi.
Kijana inabidi uwe na sifa zipi ili tuseme huyu ni mchapakazi?
Of course unaposema kijana, hiyo ni neno linaweza kuwa dogo ila lina uwigo mkubwa kinyama. Kuna vijana ambao bado hawajaajiriwa wako majumbani kwao. Sasa sijui unaongeleaje hao. Au umeweka kwenye hilo kundi. Kuna vijana ambao wameajiriwa ambao na wenyewe wana kazi zao au wako pia kwenye hilo kundi. Hebu specify kidogo hapo tujue ni kijana wa aina gani unamuongelea hapo.
Mchapakazi akiishi nyumbani kwa wazazi wake kuna ubaya?
Sasa huyo mchapakazi ambaye sisi tunamzungumzia hapa sio mtu ambaye amekaa nyumbani kwao afu anategemea unajua lile la shikamoo. Huyu ni mchapakazi ambaye anatakiwa apige kazi, apige hela, maisha iendelee. Ndo mchapakazi huyu, na ndo maana tunazungumzia pale bwana hustle nyingi sana ambazo watu wamewahi kupitia ili kupata hela alafu na maisha yakaendelea. Sio kukaa tu kushangaa shangaa. Unatakiwa mtoto wa kiume unajituma, unafanya kazi. Kila kitu ambacho kinaendelea kwenye hii dunia mwanangu, maisha yanayoendelea yanahitaji hela. Na hela inakuja wapi? Kwenye kuchapa kazi mzee.
Kuna umuhimu gani wa kijana kuwa mchapakazi?
Maisha kama maisha hayawezi yakakamilika kwa kijana yoyote bila kuwa na hela. Na hela ni kuchapa kazi ndio utaipata. Usipochapa kazi kwenye mistari yangu pale nasema kwamba unikuti kilabuni bila kazi, huzivuni mitini pesa si kimaandazi. Hauzipati kwenye miti mwanangu, tuko unazichuma chuma. Labda kama umepanda maparachichi ndo utatengeneza maparachichi fresh yakaiva, alafu ukayachuma, alafu ukabalisha akawa hela. Na hiyo ni kazi. Sio bure bure yani, hata kama ni mitini basi inabidi uichapie kazi hiyo miti ili kwamba maparachichi au maembe yale yazaliwe uyauze upate hela. Kwa hiyo mwanamume yoyote, mtoto hata watoto wa kike siku hizi, kazi mwanangu. Kazi ni muhimu kwa kila mtu. Ukisema kwamba unasikilizia sijui usaidiwe sijui na anko, sijui usikilizie maurithi ya familia, takaa hapo nyumbani unakuja kuzeekea hapo ufe na maaibu.
Chaba, wewe unafanya mziki wa hip hop na nyimbo zenu nyingi mnazotoa ni nyimbo za kuelimisha. Ningependa kufahamu, je, hii Mchapakazi audio pamoja na video ina mchango wowote kwa vijana katika kuwa motivate kuwa wachapakazi, lakini pia kuto kujiengage na makundi company ambazo sizo nzuri?
Of course. Lengo langu mimi huwaga naangalia wigo mkubwa, siangalii tu kwamba ngoma unachana itokee ngoma umeweka tu ala hapo afu wakaweka mistari juu yake alafu ikatokea ni rap. Hapana, napenda kwamba huo mziki ukaishi. Kwa mara nyingi ndo kitu ambacho nakiangaliaga hata kwenye Ukurasa Mpya, wakati naanza kuelezea nini hasa ni Ukurasa Mpya the album, nilikuwa naeleza naenda kwenye upande ambao watu hawajazoea kabisa kusikiliza mziki wa rap. Umeona bana? Watu wamezoea tu ni mistari, kuchanana. Unajua ile pale burudani, unajua ma punchline na ma word play, hapana.
Ili unasikiliza mauchungu, unasikiliza akili. Kwa ndio maana Mchapakazi mule ndani sisi tulichoki portray ni namna gani unaweza ukalisha mitaa. Umuhimu wa kufanya kazi mwanangu. Wachape kazi, waache kukaa maskani wakaja kuishia kunywa pombe za kiduanzi, kula madawa ya kulevya kwa sababu hawana kazi. Ngokuta mtu ana kazi angekaa kaa tu ovyo.
Ni ngumu.
Uwezi ukaenda kwenye ofisi ya mtu unanukia mapombe, yani utakosa kazi. Kazi inamfundisha mtu kukaa katika mazingira ya kibinadamu ambayo ndio yenye wasifu. Ukikutana na mtu ambaye ana kazi yake ya kujitegemea, hata kama ya kuajiriwa, hata vile anavyosukuma mambo yake sio kihunihuni. Kuna ethics za kazi lazima uheshimu, kuna mambo ya muda, kuna mambo ya vile unavyotakiwa uonekane kwenye kazi yoyote ambayo unatakiwa kufanya nayo kuifanya, au kuna namna vile unatakiwa kama hata ni kazi yako ni biashara binafsi, kuna namna inabidi wewe una appearance ya hiyo biashara yako. Unaona ile pale. Kwa hata ile kazi inamtengeneza binadamu awe na appearance. Kwa hiyo ukiwa na kazi na una mambo yako mengine kama mziki, appearance yako ni tofauti na yule mtu ambaye hana kazi kabisa.
Okay.
Kwa sababu kule kuna kujenga wewe katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo mtu yoyote awe anafanya mziki, awe anafanya mambo sanaa nyingine yoyote tofauti, labda kama hata kuigiza, ni vizuri watu wakawa na kazi zao binafsi kwa sababu zinawashape kiakili vile na kimwili na kihela.
E bana, hiyo ni Mchapakazi na inapatikana kwenye platform zote upande wa audio, lakini video iko pale YouTube, lakini pia unaweza kurequest katika radio zote, television zote. Nyimbo imesambaa sana, audio pamoja na video. Hakikisha unaishi nao pia ili uendelee kula chakula cha ubongo kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Sasa Chaba, mwisho kabisa tuko tunamaliza na kuacha na ili swali utujibu, tumalize interview, tukuache pia upige mbanga zingine. Ningependa kufahamu jina lako Chaba limeungana na herufi pamoja na namba, unajiita Chaba 009. Zile herufi pamoja na namba pale, I mean 009, huwa zina maana gani, lakini ni kwa nini uliziweka? Lakini pia utanijibia swali lingine la mwisho. Barabara mlioichonga ya wadogo zenu tumeona wanakuja vizuri. Je, kwa wadogo zenu ambao wanakuja ni kundi lipi ambalo kwa sasa unalisikiliza na unaona kweli vijana wanafanya vizuri?
009 ni namba kama namba tu, ila zina muhimu na zina maana kubwa. Unajua namba zote duniani zini 0 mpaka 9. Ushawahi kujiulizaga hiyo? Hujawahi kujiuliza hiyo?
Zinaishia hapo.
Zinaishia hapo.
Kila namba safari yake inaanzia hapo.
Inaanza 0 inaisha 9.
9.
Hata bilioni 1 ina namba ngapi?
Bilioni 1 ina namba 2.
Basi wewe umefuatilia. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni source, ni mwanzo wa alipotokea Chaba, ni mwanzo wa mtaa ambapo Chaba ametokea, na hiyo source ni Unga Limited. Kwa hiyo ndio maana tukapublish kule Unga Limited 009. Na ndio maana anasema Chaba 009. Watu si wamekuja kuiba jina langu hapa wakambandikiza Mwadzabe mmoja huko jina langu wanamuita Chaba.
Yeah.
Sasa nikaona ngoja tulete tofauti. Maanake before nilikuwa siweki msisitizo sana wa hiyo 009. Sasa watu wakawa kidogo wanapata shida kupata ngoma zangu kwa sababu kila wakiandika Chaba unakuta kuna kitu kingine kina pop na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikabadilisha zile zingine zote za zamani nikaandika Chaba 009.
Kwa yule Chaba aliiba jina lako.
Sijawahi kumsikia huyo jamaa anaitwa Chaba before. Mimi natumia jina la Chaba, nyimbo yangu ya kwanza imetoka mwaka 2002. Marafiki zangu wote wananijua mimi kama Chaba. Umeona ile pale. Sasa sijui labda ni utamkwaji wa hilo jina lake, matua guide walishindwa kulitamka vizuri mpaka wakahisi kama labda anaitwa Chaba, kwa hiyo wakambandika hilo Chaba akaenda nalo. Maanake Chaba mimi si matua guide wananijua kwa sababu mimi niko nao porini sana. Ila akaenda viral sana, ukaona okay, wacha hiyo kama hivyo ilivyo. Ila nikaona basi hiyo 009 ambayo huwaga naitumia kama brand yangu ya mtaa nitaibandika pale iwe Chaba 009, kwamba Chaba kutoka 009 Ngalime Chuga moja.
Okay.
Yes. Na tukirudi kwenye mziki wa rap wa Arusha unakuwa sio tu kwa masela, hata kwa mademu. Naona wakina dada wanakuwa na confidence sasa hivi. Naona kuna wadada wana rap kinyama. Wakina Nadrina by the way anatengeneza EP yake. Nimesikiliza pale Grandmaster, inakuja bonge moja ya EP.
Yaani watu wawe tayari kwa Nadrino. Yaani kuna Queens Arusha sasa hivi wa hatari. Naona Black Queen anafanya fresh kinyama, naona huyu Vivo Queen na huyu mwenzake Bees hawa Wanafanya fresh kinyama.
Refa wangu.
Masela Pantera is been doing great, na ndio maana hata nikambless nikamweka tena kwenye kazi nyingine. Fedo ametoa albums, ana uthubutu kwamba ana material kichwani na kitu nataka niwaambie watu, akatoa albamu. Kwa hiyo tunakuwa Udani Gang wameshikilia kinyama rap ya mtaa hapa Chuga.
Na walituma ujumbe wakawa wanaomba kolabo na Chaba.
Hiyo mambo iko kwenye michakato.
Okay.
Iko kwenye michakato na John B anaisimamia pale Grandmaster. Kwa hiyo kuna project zao zitakuja ambapo Grandmaster watasimamia.
Okay.
Na mimi nitakuwa mmoja kati ya hao watakaohusishwa humo ndani.
Okay.
Kwa hiyo Udani Gang are doing great. Mopali kashika kinyama mtaa mzima mwanangu, city nzima. Kwa hiyo tunaona kwamba okay, sisi ndio tuliotangulia, kuna makubwa tuliyofanya, ila hata hapa tulipo I say tunajivunia kwamba Arusha haitaishia hapa sisi tulipo.
Okay.
Arusha bado ni iko yani for a very long time. Kuna vipaji vya hatari.
Okay.
Yes man. Boni Kichaa mwenyewe ni mtu ambaye nimekuwa namfuatilia sana yake kwa karibu, na yeye anakaribia kumaliza albamu yake, albamu ya Keido Pesa ambaye yuko kwenye hii mchapakazi imekamilika na iko mtaani Mangi, concept kali kinyama. Kwa hiyo unaona kwamba Arusha inaendelea mwanangu.
Tuache na mistari kidogo ya mchapakazi.
Hapa kazi na sala ndo kazi tachapwa, baraka ni kazi na sala. Mchapa kazi. Baba mkubwa mtu kazi ni mangi wa kazi safi dadi mchapa kazi. Sina dingi wala bro wa misada ya masimbi wala mitere ya urithi wa wazazi. Ndo nyama kazi na chapa hadi siku 300 mzazi yasimame makazi. Misinaga usingizi pono shazi wa muziki ya utalii hakunaga ndogo kazi. Mwana umembea mpe kazi ni kazi kulelewa hata na mishangazi. Jina na hisi nina maradhi kudisi wakosa kazi. Hunikuti kilabuni bila kazi huzivuni mitini pesa si kimandazi. Pisi hazikishi bila kazi vipengele havikwishi hata wakuniwe nazi. Hatukae bure sini wachapa kazi. Mjini shule ukikosa kazi. Sina msamaha kwenye kashi. Sio najua sini watu kazi. Asiyefanya kazi asile. Chaba 009 mwandike pale, msubscribe kama bado. Mchapakazi ni the brand new video akaifanya Oki na ngoma imepigwa mzee na DJ Kasi mwenyewe Grandmaster pale na Kwichi Dawichi. Tumetisha, kwa hiyo twende pamoja, iko kwenye digital platform zote. Oi.
Hatukai bure, alafu sisi ni wafanyakazi, alafu chukua hiyo.